Vitendo vya ukatili vinagharimu nchi asilimia 3 hadi 8 ya pato lake. Kwa Tanzania zaidi ya dola bilioni 6.5 za Kimarekani hupotea kutokana na athari zitokanazo na vitendo vya ukatili. Kuna umuhimu mkubwa wa kuhakikisha wasichana wana nafasi katika jamii kujiendeleza kiuchumi bila ukatili ili nchi iendelee na Bahi iendelee.
Mwaka 2017 tulianzisha majukwaa 10 tu ya Msichana Cafe katika wilaya ya Bahi. Na niseme kama shirika, lengo letu kubwa lilikuwa ni kusema wasichana hawaishi kwenye kisiwa.
Walituasa sana kwa sababu sisi ni wanafunzi tuzingatie masomo yetu. Baada ya kupata ile elimu ikabidi niitilie maanani, nikaona inanifaa sana katika masomo yangu na maisha yangu ya baadaye. Kwa hiyo nikabidi nimwambie yule kijana, mimi nimefundishwa hivi na hivi na shirika la Msichana Cafe, kwa hiyo sitaki mahusiano na wewe. Yule kijana akasema hivi, hamna, wanakudanganya. Nikasema hapana, subiri tuone kama wananidanganya nitaishia njiani, lakini na wewe kama unanidanganya nitaishia njiani. Lakini kwa sasa hivi nachagua elimu yangu kwanza. Kwa hiyo nawashukuru sana Msichana Cafe, wamenisaidia, yani nimeepukana na vishawishi. Labda leo hii nisingekuwepo hapa, ningekuwa nimeishia darasa 7.
Tukio linapokuwa limeripotiwa kwa afisa mtendaji na kupelekwa polisi, hapa ndio changamoto hutokea, na kesi nyingi unakuta zinaishia polisi, hazifiki mahakamani kwa sababu wazazi wengi hawataki kutoa ushirikiano kwa polisi ili wahusika wanaokuwa wametenda hayo makosa waweze kupewa adhabu zinazostahili.
Sikuwa nafahamu uwepo wa hizi clubs au niseme hizi cafe, Msichana Cafe. Kwa kweli mimi niseme nitajipa ulezi. Nitajipa ulezi mimi na OCD. Kazi ya kufanya hizi cafe zifanye kazi ni kazi ya sisi serikali. Kwa sababu ukatili wa kijinsia wanaonyanyasika ni watu wetu ambao wametuweka madarakani. Tunao wajibu kwa serikali, tunao wajibu kwa jamii na tunao wajibu kwa Mungu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na taifa la watoto ambao ni salama. Na sisi Bahi tunatamani tuwe na familia ambazo ni zero ukatili wa kijinsia.